Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mpendwa mtazamaji wa Masjid Mtoro TV, ikiwa leo ni siku njema, siku nzuri kwangu na kwako pia, maamkizi yaliyo mema ndiyo ambayo nimeanza nayo. Nikukaribishe tena katika utaratibu wa mwendelezo wa mambo kadha wa kadha kupitia hapa Masjid Mtoro TV. Kulia na kushoto nao wageni ni katika kuelekea tafrija ya kuwafariji watoto mayatima na watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Tafrija hii itafanyika mji kasoro bahari kule Morogoro, nikizungumza kanda ya mashariki. Na hapa pembeni yangu naye mwandaaji wa tafrija hii ambaye ni kutoka Daru Sauti kule Morogoro, Sheikh Abdul Hamid. Lakini pembeni yangu hapa upande wa kulia naye mwimbaji wa kaswaida Ukti Muna. Niseme kwa pamoja karibuni sana.
Asante sana.
Sheikh, umekuja hapa lengo kutambulisha tafrija hii ya kuwafariji watoto mayatima ambayo itafanyika kanda ya mashariki kule mji kasoro bahari. Kwanza kwa faida tu ya mtazamaji wangu wa Masjid Mtoro TV akufahamu jina lako na lengo hasa nini la tafrija hii ya kuwafariji yatima.
Naam, bismillahirrahmanirrahim. Kwa majina naitwa Abdul Hamid Fannani, niko Morogoro, ni mmoja katika watu ambao tunajaribu kuelimisha jamii kupitia nashid, kasida mbalimbali.
Naam.
Tuko pale tuna katika harakati pia za dini. Na niingie moja kwa moja kwa swali lako kusema kwamba lengo la hili.
Naam, naam.
Nadhani lengo ni kuwatafutia njia hawa mayatima ili waweze nao pia kupata mfumo mzima wa chochote cha kuweza kuendesha maisha yao kwa namna moja ama nyingine, kutokana na hali na uduni walionao wa hali katika tatizo hili.
Sawa sawa.
Nadhani ndio lengo zaidi.
Na kwa nini labda Abdul Hamid umefikiria zaidi kuwafariji hawa yatima?
Ni moja katika ndoto yangu. Moja katika ndoto yangu kwamba nilifikiria kwamba insha Allah katika harakati zangu pia za uimbaji, insha Allah kwa kile nitakachokiweza kwa upande wangu mimi binafsi, basi niweze kuandaa walau matamasha ya kuwafariji yatima, kwa sababu unapoandaa vitu kama hivi na kuwakusanyisha baadhi ya watu kutoka sehemu mbalimbali, watawaona wale mayatima. Wakiwaona, kwa sababu kuna watu wengine kuwachangia mpaka waone mayatima wako vipi, hali zao zikoje, basi ndio waweze kutoa cha kwao. Kwa hiyo tunapoandaa haya matafrija kama haya yanakusanyisha watu kutoka mbalimbali, basi wanapoona wale mayatima basi wataguswa. Baada ya kuguswa basi watatoa kile kitu. Kwa hiyo lengo zaidi sasa lilikuwa hivyo.
Labda kupitia hii Daru Sauti ya kule Morogoro, hii ni tamasha lako la ngapi labda Sheikh Fannani?
Hili ni tamasha la pili.
Naam.
La kwanza lilikuwa mwaka 2020, mwaka jana mwezi wa 7 bila shaka.
Mwaka jana 1412 na 42.
Tayeb. Mwaka jana ile ndio nilifanya. Mshukuru Mungu kidogo lilienda vizuri. Kwa hiyo tulikuwa tunaoja tuandae pia kwa mara nyingine. Kwa hiyo pia ndani ya baada ya miezi 6 ndio tunaandaa lingine tena.
Labda ni kabla sijahamia huku, kwa nini umeamua kuwashirikisha waimbaji wa kaswaida kama hapa Ukti Muna na wengine na pamoja na wasoma nashid?
Ukti Muna yupo katika hii Daru Sauti.
Naam.
Kwa sababu Daru Sauti pia ni pamoja pia na harakati za uimbaji.
Naam.
Lakini katika swala la tafrija ya mayatima tunajaribu kuwakusanya baadhi ya waimbaji nao pia kuhudhuria katika tafrija hiyo, ili iwe pia kivutio pia cha baadhi ya watu nao kufika, lakini na wao waendelee kuwaburudisha na kuwafurahisha kwa kuwafariji wale mayatima. Kuna namna nyingi sana katika kuwafariji. Miongoni mwa hivyo ni wao wakikaa wakisikia ladha pia na shiz kasida mbalimbali, basi wanafarijika. Lakini pia baada ya hapo, kwa sababu tuna mfumo pia, baada ya hapo tunakula nao chakula, tunafurahi nao, kuna michezo ya hapa na pale, mradi nao wao kuwapa raha.
Naam.
Hasa zaidi kwa hivyo, maana tunapoandaa vitu kama hivi ni sawa na mtu amekutoa out, ndio? Sio kwamba labda tunaandaa chakula bi maana kwamba hata wao hawali, wanakula hata kama unajua mayatima, kuna baadhi ya mayatima ambao wanakula wanachokipata sio wanachokitaka, si ndio? Na tunawalenga zaidi watu namna hiyo.
Ndio. Aiwa.
Kwa hiyo sasa tunavyoandaa mambo kama haya pale tunakula nao pamoja, kwa sababu chakula cha out ni kitamu sana, nadhani unafahamu hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo tunakula nao pamoja, pia wanapata pia fursa ya kuwaona wale ambao walikuwa hawajaona live, walikuwa wakiwaona kwenye TV ama wakiwasikia, sasa wanawaona pale. Kwa hiyo pia tumezingatia sana kitu namna hiyo.
Ukti Muna, nikija kwako, ni mmoja wa wanadaru Sauti, lakini pia ni mwimbaji wa nashidi kwa hapa Tanzania. Pia nashidi zako zishaanza kusikika nje ya Tanzania. Nini ambacho labda wakitarajie watu ambao watafika katika tafrija hii ya kuwapongeza yatima?
Kwa majina naitwa Ukti Muna kutoka Daru Sauti, naitwa Muna Said Ahmad.
Naam.
Kwa lengo la tafrija kwa faraji mayatima ni
Naam. Kula nao pamoja, kuwafariji katika yale ambayo yatima katika mazingira magumu kidogo. Wewe ni mwimbaji wa nashidi na pia ni mwanadaru Sauti. Nini wakitegemee hadhira ama watu watakaokuwa wamekuja?
Wategemee mambo mazuri kwa sababu tutakuwa nao katika kila jambo ambalo tutashiriki nao pamoja, tutakula nao, tutacheza nao kwa kila hali, kwa kila mali, kwa upendo zaidi.
Naam.
Kwa watazamaji wategemee vitu vizuri kutoka kwangu na kwa wenzangu pia.
Tamasha hili nadhani litaanza kwenye muda wa saa 8 saa 9 hivi, ama tuseme muda alasiri, mara tu baada ya kumalizika adhuhuri, na watu watakuwa wengi pale Kihonda. Mwaka jana ulikuwepo katika tamasha la kwanza kuandaliwa na Darul Swauti
Hapana, sikufanikiwa kuwepo.
na ukufanikiwa mwaka jana. Mwaka huu unakwenda, kuna nashidi mpya ambazo labda unaziandaa kwa maalum sasa kwa ajili ya yatima, ama zile za nyuma zipo kwa ajili ya yatima?
Ya, zipo kwa tumeandalia kwa ajili ya mayatima.
Ndio. Labda Sheikh Fanani, nikija kwako, tamasha umesema kwamba litakuwa ni siku ya tarehe 26 mwezi wa pili biidhnillah, na muda ni mara tu baada ya dhuhuri, baada ya salati Juma, na baada ya salati Juma tunaenda moja kwa moja.
Baada ya dhuhuri, yani baada ya salati Jumaa bila shaka.
Mtazamaji sasa anataka kujua tamasha hili litafanyikia Morogoro sehemu gani?
Tamasha hili litafanyikia Morogoro Kihonda, Kihonda kwa Chambo, maeneo ya Mazimbu Road. Ni sehemu ambayo ni maarufu sana kwa watu zaidi mtu ukishuka pale Morogoro ukiuliza Kihonda wapi, kila mtu atakuonyesha.
Ukishuka Msamvu tu pale
Ukishuka pale Msamvu ukiulizia tu Kihonda wapi, basi watakuonyesha.
Kihonda, kama unaenda Dodoma hiyo.
Kama unaenda Dodoma, basi pale ndio tutakufanyikia jambo hili katika ukumbi wa NK Social Hall, yes, ambayo iko pale ukumbini.
Naam. Ni ukumbini. Sheikh, umejiandaa?
Hapana.
Upande wa wasoma nashidi sasa ama waimbaji wa nashidi, tumemwona Uktimuna hapa tuko naye, labda nani na nani mwingine ambao tutegemee kwamba tutakuwa nao kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu?
Kiasi fulani. Ndio. Labda nizungumze wale watakao kuwepo ambao hawapo katika hii Darul Swauti, sababu Darul Swauti ndio waandaaji pia.
Naam.
Kwa hiyo wao kuwepo lazima watakuwepo biidhnillah kama kutokea dharura yote.
Naam.
Lakini miongoni mwa watu ambao kidogo tumefikiria pia watakao kuwepo katika kufariji, wapo watu mbalimbali. Kuna Masudi Adam ambaye sasa hivi yupo London bila shaka atakuwepo, lakini kuna Yahya Hussein Bihaqi atakuwepo, lakini kuna Mohamed Muhia atakuwepo, Suleiman Munta, wapo watu wengi sana pia bila shaka, wa kike na wa kiume pia wote watakuwepo katika kuleta.
Naam. Rais wa waimbaji wa nashidi nchini Sheikh Jafari Ponda, mnategemea atakuwepo?
Kwa hiyo yule ni wa kwetu, yule ni wa kwetu na yule ni wa kwangu, alipo yeye nipo mimi sana.
Naam.
Na katika kuanisha habari hizi pia tulikuwa naye bega kwa bega, naye pia inshallah atakuwepo, atakuwepo kabisa.
Tunasema kidole kimoja hakivunji chawa.
Tayeb.
Darul Swauti mmeandaa hii tafrija ya kuwapongeza mayatima.
Naam.
Nadhani peke yako ama kwa kushirikiana na Uktimuna hapa hamwezi mkalifanya hili.
Naam.
Bila shaka mnahitaji chochote kutoka kwa wadau.
Ndio. Tayeb. Unajua kuanzisha kitu si kazi, isipokuwa kazi kuifikia pia katika malengo. Sisi tumeanzisha.
Naam.
Lakini sio kwamba katika kuanzisha kwamba tuna chochote, hapana. Sisi tumetengeneza tu kwamba hii tayari title hiyo, afu baadhi ya watu wale wahisani nao pia waweze, kwa sababu kuna baadhi ya watu wapo wanatafuta ni sehemu gani hasa zaidi tuweze kuwekeza kwa ajili ya Allah, si ndio?
Sawa. Twayib, twayib, twayib.
Wa matuqaddimu li anfusi, kwa ajili ya kutanguliza kwa ajili ya jambo la kheri.
Naam. Ndio.
Hili tumeanzisha, lakini pia bado tuna mapungufu mengi sana katika hili.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro TV, hii ni tamasha ama tafrija ya kuwapongeza watoto ya yatima. Fikiria, mimi na wewe tumewahi kuguswa na swala kama hili, lakini Darul Swauti kutoka kule Kihonda Morogoro wakiwa wameandaa tafrija kubwa kabisa ya kuwapongeza mayatima. Mimi na wewe tunahusika katika kuwasaidia. Labda Sheikh Fanani hapa sasa ndio mtazamaji hapa ndio nini akifanye sasa katika kusaidia hapa na pale.
Kitu cha kwanza inatakiwa fahamu kwamba swala la mayatima huwa haliangalii dini, kabila wala nini, hasa zaidi kwa hivyo ni kila mtu.
Tayib.
Na unapotoa kwa ajili ya kuwasaidia hawa, elewa kwamba Mwenyezi Mungu hadhulumu wala hadhulumiwi.
Sawa sawa.
Utakikuta tu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hizi ndio nafasi pekee, ndio fursa ambayo inatakiwa watu waitumie kwa ajili ya kuweza kuwachangia hawa, kwa sababu yatima pengine kama sio wewe, hata mwanao, hata kizazi chako pia watakuwa na sifa hiyo pia.
Naam. Naam.
Kwa hiyo lazima tuwasaidie. Kuna watu wako katika mazingira magumu sana, wana maisha magumu sana, watoto hawajui yani sasa ilikuwa vipi. Kwa hiyo ndio nafasi zaidi. Mimi waombe watazamaji, ni waombe waweze kukimbilia jambo la kheri kama hili, waniunge mkono ama watuunge mkono, kwa sababu sisi tumeanzisha, wao sasa zaidi ndio waendelee kutunga mkono kwa namna moja ama nyingine ili kukamilisha zoezi hili, kwa sababu ni zoezi ambalo siku zote mambo ya kheri yanakuwa magumu sana, mazito sana, tena sana.
Watazamaji wetu. Tayib. Sawa.
Lakini sasa hakuna namna, tutafanyaje? Lazima tuweze kutanguliza kuwekeza kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala ili Mwenyezi Mungu aweze kutupa huko tunapoelekea.
Sheikh Abdul Hamid, labda mtazamaji pale ameshaona akuunge mkono. Wengine labda wataleta maji, wataleta biskuti, wataleta juisi, lakini kuna wengine wana chochote kitu kidogo wanataka watume humu sasa. Bana, sadaka yangu hiyo kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya mayatima hao, kwa ajili pia ya kusaidia tafrija ya kuwapongeza mayatima. Vyema, namba sasa ungetaja namba ingekuwa vizuri zaidi Sheikh.
Okay. Namba labda kwa yote ambaye ataka atume kwa ajili ya kuweza kusaidia jambo hili.
Naam.
Namba yangu ni 0716 110807.
Irudie.
0716 110807. Abdul Hamid. Tuma basi anipata.
Namba hii ndio namba ya muandaaji wa tafrija hii ya kuwapongeza watoto kutoka Darul Sauti ya pale Morogoro. Tafrija itafanyika tarehe 26 mwezi wa pili 2021. Hii itakuwa mara tu baada ya kumalizika kwa swala ya Ijumaa. Shime alaikum, tuwasaidie hawa Darul Sauti katika kuhakikisha mayatima hawa wanakuwa katika kufutwa yale machozi ambayo mayatima wanakuwa nayo siku zote. Mimi naanza, wewe ufuatie nyuma yangu. Basi kwa pamoja tushirikiane katika kuwasaidia Darul Sauti ya kule Kihonda Morogoro. Ukti, nimalizie kwako, tunaweza tukapata walau nashidi kidogo. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Achaga dharau, jeuri, kiburi we mwanadama, maneno machafu kwa walemavu ya kuandama.
Machafu kwa walemavu ya kuandama, Achaga
Achaga dharau, jeuri, kiburi dama, maneno machafu kwa walemavu ya kuandama.
we mwanadama, maneno machafu kwa walemavu ya kuandama.
Tatizo nini tulilo nalo mpaka wanadamu mnatuandama? Amani hili la ulemavu, juani mipango yake Maulana. Tatizo nini tulilo nalo mpaka wanadamu mnatuandama? Amani hili la ulemavu, juani mipango yake Maulana. Kusema ukweli roho yaniuma, roho yaniuma mnavyotusema. Kusema ukweli roho yaniuma, roho yaniuma mnavyotusema. Allah subhana wallahi yaona, siku ya kiyama mtajuta sana.
Shukran, shukran. Mtazamaji wa Masjid Mtoro, hii ni tafrija ya kuwafariji watoto yatima. Hii ni nashidi kutoka Darul Sauti ya kule Morogoro. Leo nilikuwa nao hapa studioni, inawezekana hata kesho nikawa nao katika sura nyingine, aidha iwe hapa ama iwe nje ya studio hizi za Masjid Mtoro. Shime alaikum, narudia kusema tuchangie tafrija hii ya kuwasaidia kula pamoja na kucheza nao watoto yatima. Siku ni tarehe 26 mwezi wa pili 2021 biidhnillah. Tuchangie, namba simu ni hii ambayo inapita hapa chini. Utampata moja kwa moja Sheikh Abdul Fanani ambaye yeye ndo mwandaaji wa tafrija hii. Kwa pamoja tushirikiane katika kuhakikisha watoto hawa wanafutwa machozi na Darul Sauti. Ahsantum wa billahi tawfik.